Moja kati ya kitu ambacho kimeendelea kuvuta hisia za watu wengi sana ni matukio ambayo yanapatikana humu ndani, ni ushiriki wa kila mmoja. Kadri siku zinavyozidi kusogea, basi ndivyo hivyo watu wamezidi kuisogelea TV, wamezidi kusogelea simu zao na wamezidi kukaa karibu zaidi na mchongo huu hapa, kwa sababu it's gonna be a good news, na imekuwa ni issue ambayo inafuatiliwa kwa sasa na inavuta hisia za kila mmoja ambaye alianza nayo hii safari kutoka mwanzoni kabisa. Mimi kabla sija kuweka bayana na sija kuachia full video uweze kutazama kitu gani ambacho kimeendelea kwa siku ya leo, lakini pia kwa wale ambao hawakuitazama siku ya jana unaweza ukaiona hapa hapa Chris Media 24. Sasa kabla ya hayo yote nikukumbushe tu, kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kisha una subscribe, kisha unaruhusu notification kwenye simu yako ili wa kwanza kuweza kupokea taarifa zetu zote ambazo zinakuwa zina break up kwa namna moja au nyingine. Mimi naitwa Chris JR, msonoaji the Comedy Vision One presenter, the greatest of the all time Michael. Sauti hii ni kwa ajili ya mamlaka ya burudani kuweza kupeana michongo kama Gen Z. Upo tayari? Basi kisha kwamba unafunga mkanda wako na tunaanza kupepea kwa namna hii hapa. Tuanzie hapa, tuanzie pale. Let's go. Let's we start here yo bana. Sasa moja kati ya kitu ambacho sasa hivi kinawavutia watu wengi ni show au ile of course kile kipindi ambacho kinaitwa A-List ambacho kinaongozwa na mastaa akiwemo Jacqueline Wolper, lakini pia Aunty Ezekiel, Irene Uwoya na Kajala, au sio bana? So kumekuwa kuna uwazi na wametusanua vitu vingi sana, tumeweza kufahamu mle ndani vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine vinaweza kuelimisha na kuchukua kama tips kwa ajili ya kuweza kufanya harakati zako za hapa na pale on background, kwenye kwa ajili ya kunyosha au kujifunza vitu fulani. Sasa jambo hilo pia limemvutia msanii wa muziki nchini Tanzania, namzungumzia Harmonize Konde Boy, ametoa ushuhuda au amesupport hiki ambacho kinafanyika na A-list hawa wa Bongo Movie kutoka nchini Tanzania. Sasa kwa upande wake Harmonize ameomba kina dada watumie kama fursa ya kuweza kuchukua mazuri na kuweza kujifunza, kwa sababu hawa wameamua kuyaweka wazi. Kwa hiyo ingekuwa inawezekana tu wasiseme haya ambayo wameyasema, lakini wameyasema ili kuhakikisha kwamba wengine wanachukua mazuri na kuweza kujifunza, kuweza kupiga hatua moja katika mafanikio yao. Kupitia Insta story yake Harmonize aliandika, as a young lady Gen Z, una haki ya kuishi maisha ya mazuri hata huenda umaarufu kupitia unachokifanya ni haki yako. I'm sure na kuna watu unawatazama, ni vyema kujua wapi walipitia, wapi walikosea. Itakusaidia na kukupa mwelekeo mzuri zaidi. Let's talk about this show A-List Stars. Story nyingi humu zitakupa somo jinsi ya kufanya maamuzi sahihi wakati sahihi. Remember, hawa superstar wangeweza kuzificha, maana most of stories zinaleta hisia za maumivu na nyuma. Kama unavyojua, you have nothing to do with the past. Nina imani hata sponsors wanaitazama kwa jicho la tatu hii show pekee, bali ni darasa mifano hai, especially kwa watoto wa kike. Love it, reality show, congrats to everyone. So Mnyamwezi Konde Boy pia ametia mkono kwenye hili ambalo lina happen kwenye game sasa hivi, kwa sababu imekuwa ni shows ambayo inawavutia watu wengi kutokana na wanavyofunguka mambo yao humo ndani. Kuna vitu vingi ambavyo pengine ulikuwa unaweza kuvifahamu kutoka Jacqueline Wolper umevifahamu, lakini kutoka kwa Kajala na kutoka kwa Irene Uwoya umevifahamu pia. So let's go, hapa ni Chris Media 24.